Habari za kutwa mtazamaji. Leo nataka tuzungumzie jambo fulani linalogusa maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yetu ni safari yenye kupanda na kushuka, na kadri tunavyosonga mbele, kuna mambo fulani ambayo mara nyingi watu hujikuta wakiyatazama nyuma kwa masikitiko. Wazee wengi husema, laiti ningefanya hivi, laiti ningefanya vile. Lakini je, ni mambo gani hayo ambayo yanawafanya wajisikie hivyo? Kwanza kabisa, kutokutunza afya. Wengi hueleza kwamba walipuuzia kula vizuri, kufanya mazoezi na kuangalia afya zao wakiwa na nguvu. Wanapofika uzee, magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu au maumivu ya viungo huwakumbusha kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Pili, kutokutumia muda wa kutosha na familia na marafiki. Kuna wazee wanaolia ndani kwa ndani wakikumbuka kwamba walipoteza muda mwingi kazini au katika harakati nyingine, wakasahau kuenzi mahusiano ya karibu. Wanasema fedha zinaweza kupatikana tena, lakini je, muda na wapendwa vipi? Hawawezi kurudi. Tatu ni kuogopa kuchukua hatua kubwa maishani. Watu wengi hukiri kuwa walichelewa kufuata ndoto zao kwa sababu ya hofu au mashaka. Labda walitaka kusoma kozi fulani, kuanzisha biashara au kusafiri duniani, lakini walikosa ujasiri na sasa nafasi hiyo imepita. Nne, kutokusamehe na kubeba chuki. Ni vigumu kuamini, lakini baadhi ya wazee hukiri kuwa walipoteza miaka mingi wakibeba hasira au uadui, na sasa wanajutia kwa nini hawakuachia mapema ili kuishi kwa amani. Tano ni kuishi kwa kujaribu kuwaridhisha wengine badala ya wao wenyewe. Wengi hukumbuka kwamba walichagua kazi, ndoa au mtindo wa maisha kwa sababu walitaka kukubalika tu na jamii fulani bila kujiuliza wao binafsi walitaka nini. Sita, kutoweka akiba na kutodhibiti fedha vizuri. Mara nyingi uzee huambatana na gharama nyingi za kiafya na maisha. Hivyo wale ambao hawakuweka akiba au kuwekeza mapema hukabiliana na changamoto kubwa za kifedha. Saba, kutoweka uwiano kwenye maisha. Kutokuwa na uwiano kati ya kazi, familia, burudani na mapumziko hufanya mtu akose raha katika vipindi muhimu vya maisha. Watu husema walipaswa kupumzika na kufurahia maisha zaidi. Nane, kuahirisha ndoto na malengo. Kauli maarufu "nitafanya kesho" imeharibu ndoto nyingi za watu wengi. Wazee wengi hujutia kwamba walikawia sana kuanzisha safari za malengo yao na hatimaye hawakufanikiwa tena. Namba tisa ni kutoeleza upendo na hisia. Wazee wengi hujikuta wakisema, laiti ningemwambia nilimpenda jinsi ninavyompenda mapema, pengine ningekuwa na furaha maishani. Wengine hujihisi walikosa nafasi ya kuomba msamaha au kuponya majeraha ya kihisia kabla hawajachelewa. Ujumbe wangu ni huu: ikiwa wewe ni kijana, hakikisha unatimiza ndoto zako leo ili baadaye usiwe na majuto uzeeni. Naitwa Doreen na hii ni SwahilitiMES.